103.3 CFM. Tuamini na tulia na hii ndani ya Drive Back.
Katika maisha yetu ya kawaida Fredi,
Ndio.
katika maisha yetu ya kawaida mtu ukiwa huna kipato kikubwa ni nadra sana kufikiri kuhusu matumizi ya fedha za kigeni kununua bidhaa yoyote ile ndani ya nchi.
Ndio.
Ukiwa huna kipato kikubwa
Kikubwa. Nadra sana
kufikiri kwamba utaenda kununua soda kwa dola.
kwa dola. Okay.
Sasa lakini ukiwa na kipato kikubwa huenda pia ukawa na shauku ya kutumia labda dola ama randi ya Afrika Kusini ama shilingi ya Kenya, umeona, ama hata euro ama pauni ya Uingereza.
Ni kweli. Ndio. Uingereza.
Unaiwaza kwamba hii pauni hii, ngoja nikanunue shati,
Yaani unajikuta kwamba kila siku viwango na thamani za fedha unavifuatilia, unavizingatia kwamba dola ina thamani ya shilingi ngapi, pound ina thamani ya shilingi ngapi.
unavizingatia. Sasa ukienda dukani ukaambiwa hii shati labda shilingi 100,000, unaithaminisha na dola ama unaithaminisha na pauni ama randi, umeona.
Na kwamba okay, ndio.
Hasa unatoa ile pesa, lakini inakuwa ni ya kigeni, sio shilingi ya Tanzania. Yaani inaweza kuwa ni kawaida sana kwa sababu si unazo hizo pesa unazo na ni za nje ya nchi, unajiona ni wewe tayari una kaufahari fulani hivi.
Unazo, ndio. Na nimeona watu pia hata katika biashara za magari pengine. So bwana, hii gari inahitaji milioni 16.
Lakini nataka unilipe kwa euro.
Yetu anasema nasikia mimi nakulipa kwa dola. Milioni 16 anapiga kwenye exchange ya dola, ni dola kadhaa. Unapokea dola, bwana poa, anapokea. Shika mzigo wako.
Ni hapa hapa ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa sina hakika kama unafahamu kwamba ukitumia fedha ya kigeni kununua ama kufanya malipo ya bidhaa za ndani ni kosa kisheria na kwamba unaweza hata kufungwa.
Bwana.
Sasa kabla kukutuliza na hii, wacha nikwambie tu angalau kwa ufupi tu. Mapema leo gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba ametoa taarifa ya kamati ya fedha ya bodi ya wakurugenzi wa Benki Kuu ya Tanzania ambayo imekutana jana na kuamua kwamba riba ya Benki Kuu itaendelea kuwa 6% kwa robo mwaka ambayo itaishia Disemba 2024, na uamuzi huo unatokana na matarajio ya mfumuko wa bei kuendelea kuwa chini ya lengo la nchi la 5%. Sasa ni kupitia taarifa hii pia ni kwa namna gani unaweza kujikuta unashtakiwa kwa kosa la kutumia fedha za kigeni kwenye bidhaa za ndani ya nchi? Hebu tulia na hii sasa kutoka kwa gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Emmanuel Tutuba, akianza na sehemu ya taarifa ya leo kwa umma.
Upatikanaji wa fedha za kigeni unatarajiwa kuendelea kuongezeka na kuimarika kutokana na ongezeko la bei ya dhahabu kwenye soko la dunia, shughuli za utalii na mauzo ya bidhaa asilia kama korosho, tumbaku, kahawa na pamba. Mauzo ya mazao ya chakula hususan mahindi na mchele kwenda nchi jirani pia yanatarajia kuongezeka na hivyo kuongeza fedha za kigeni hapa nchini. Wakati huo huo, kupungua kwa uagizaji wa mbolea na kupungua kwa bei za bidhaa hususan mafuta ya nishati vinatarajia kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni hapa nchini. Hivyo matakwa ya kisheria ambayo tumeendelea kusisitiza hususan kwa kufanya malipo ya ndani kwa kutumia shilingi ya Tanzania, nayo yanatarajia kuendelea kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni hapa nchini na kuongeza ufanisi wa sera ya fedha. Na hapa niendelee kutoa wito kwa kuendelea kuzingatia sheria. Kama mnavyokumbuka, wakati wa bajeti, Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anasoma bajeti ya serikali na wakati wa kupitisha sheria ya fedha mwaka huu, serikali na bunge waliridhia kwamba tuendelee kusimamia sheria ambapo kifungu cha 26 cha sheria ya Benki Kuu kinatamka kwamba Benki Kuu itachapisha fedha itakayoitwa shilingi ya Tanzania, na fedha hiyo ndiyo itakayokuwa fedha pekee halali kwa malipo yote ya ndani ya nchi. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa Tanzania wote kutumia shilingi za Tanzania kufanya malipo ya huduma na bidhaa ndani ya nchi. Na kwenye sheria imetamka kwamba mtu atakayefanya malipo kwa kutumia fedha za kigeni, anapofanya malipo ya huduma na bidhaa za ndani ya nchi kwa kutumia fedha za kigeni, atakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo niendelee kuomba benki, niombe Watanzania wote kwa ujumla, tunapofanya malipo ya huduma na bidhaa ndani ya nchi tutumie shilingi za Tanzania, kwa sababu kufanya hivyo tunakuwa tunaendelea kusapoti sera ya fedha. Unapofanya malipo ya bidhaa na huduma kwa kutumia shughuli za Kitanzania, lakini ukatumia fedha za kigeni, Manake unafanya kosa ambalo kisheria unastahili kupewa adhabu. Kwa hiyo niendelee kuomba wale wote ambao wanapangisha nyumba, wanauza bidhaa mbalimbali, wanatoza ada, wanafanya malipo, wanatoa risiti, wengine wanashawishi na kutoa invoice kwa kutumia fedha za kigeni kwa shughuli ambazo ziko ndani ya nchi, huwa wamefanya kosa na ni waase waache kufanya hivyo. Fedha za kigeni ziendelee kutumika tu pale ambapo nafanya miamala inayovuka mipaka, naita international transaction. Unapofanya miamala kwenda nchi za nje, hapo utakuwa umefanya biashara ya kimataifa na hapo ndipo unaporuhusiwa kutumia fedha za kigeni.
Umeelewa sasa hapo?
Naam, nimeelewa, na kosa kama hili kwa upande wangu halitojirudia tena.
Ulikuwa unafanya?
Kuna muda unamwandikia mtu invoice.
Thibitisha.
Kuna muda unamwandikia mtu invoice, lakini unakuwa umempa category mbili kwamba account hii ni ya dola, account hii ni ya T shilling.
Achague.
Ina maana huyu mtu kama ni Mtanzania na ni malipo ya ndani, ina maana ni makosa kisheria.
Aha. Kisheria. Lakini kama angelikuwa yuko nje ya nchi, labda tuseme yuko Marekani, yuko sijui yuko labda Uingereza, huyo anaweza kufanya malipo kwa njia ya fedha ya kwake, ya huko aliko.
Ndio.
Umeona? Kwa hivyo ni kosa kisheria. Kuna wengine Fredi wanafanya tu makusudi.
Ehe.
Wanafanya tu makusudi.
Ehe.
Anamwambia bwana wewe mimi nipe dola bwana. Au mimi nipe euro bwana.
Malipo yangu ni kwa dola.
Malipo yangu ni kwa dola, ili kusudi akije ku change kwa pesa ya nyumbani, anataka apate kingi zaidi yani. Anataka nipate kingi zaidi. Umeona? Ni kosa kisheria jamani, kununua sukari kilo 1 na ukalipa kwa dola ni kosa kisheria. Nafikiri tutakuwa tumeelewana mpaka hapo.